Kwamba shirika linalotetea haki za jamii chache barani Afrika limeitaka serikali kutafuta mbinu mbadala ya kuhakikisha usalama wa jamii chache humu nchini dhidi ya majanga ya mara kwa mara. Na kulingana na shirika hilo kwa jina Minority Right Group International, baadhi ya jamii kaskazini mwa bonde la Ufa ziko hatarini kupoteza makao pamoja na utambulisho wao kutokana na kufura kwa ziwa Baringo linaloendelea kuingia kwenye makazi yao, huku zingine zikiondolewa na hatari ya kuangamizwa na upanuzi wa pori za wanyama. Shirika hilo limeisihi serikali kuangazia tatizo la maji ambalo ni kero kwa jamii hizo kutokana na hali ya ukame inayoshuhudiwa maeneo hayo.
Yes, around 3,000 people have been displaced by the rising water of Lake Bogoria. I've not analyzed for Lake Baringo, but I know Bogoria has impacted around 3,000 people. Government should take forefront steps to ensure that the community is relieved from the hardship and even to get the energy that they can work on their farm. As you've heard that Lake Baringo and Lake Bogoria are Rift Valley lakes. Lake Baringo is freshwater lake and it expanded its boundary to a level of 60 kilometers square, and those water can be pumped to irrigate the dry areas, and those can be helpful in terms of supporting community to get food.
Na zaidi ya wanafunzi 200 katika shule ya Kariobangi Baptist Youth Center hapa Nairobi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa vifaa mbalimbali vya pembejeo kwa lengo la kuendeleza masomo ya kilimo. Akitoa msaada huo, balozi wa Hungary Zsolt Mészáros amesema vifaa hivyo vitawapa wanafunzi fursa ya kupata ujuzi na mbinu mpya za kilimo ili kuwawezesha kuwa tegemeo kwenye shughuli za kilimo siku za usoni. Aidha, balozi huyo ameitaka idara ya kilimo nchini kuanza mikakati ya kutoa mafunzo na kilimo kwa wakati kwa lengo la kuimarisha uzalishaji wa chakula na utoshelezaji wake.